Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Ripoti ya kukadiri wazi wa kusafiri bila vikwazo Afrika yaashiria nusu ya mataifa barani yanahitaji raia wa nchi nyinginezo kuwa na visa kabla ya kusafiri. Baadaye Rais wa Marekani Joe Biden apokea viongozi wa Afrika kwa kongamano la siku 3 huko Washington katika hatua inayolenga kuboresha mahusiano baina ya Marekani na Afrika. Kisha shirika la fedha duniani IMF laafikia makubaliano na Ghana kuhusu deni la dola bilioni 3, mkopo ulioongezwa kwa kipindi cha miaka 3. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Hujambo popote ulipo, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Nite Lynace Mwashighadi. Uwazi wa visa au urahisi wa watu kusafiri katika nchi katika siku za hivi majuzi umetambuliwa kama kikwazo cha biashara huru na kikwazo kwa kutekelezwa kwa soko huru la biashara barani Afrika. Ingawa mahitaji ya Afrika kusafiri kwenda mataifa mengineyo ya Afrika bado yanatofautiana katika bara zima, ripoti mpya ya Tume ya Umoja wa Afrika na Benki ya Maendeleo barani inaonyesha mafanikio makubwa yamepatikana. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba karibu ya nusu ya nchi 54 za Afrika zinahitaji raia wa mataifa mengine ya Afrika kuwa na visa kabla ya kusafiri. Nchi kama vile Benin, Ushelisheli na Gambia huruhusu wageni wote wa Kiafrika kuingia nchini mwao bila kulipia visa, huku Sudan, Equatorial Guinea na Libya zikihitaji visa kwa Afrika wote. Nchi 50 za Kiafrika zinasemekana kuboresha au kudumisha alama zao za uwazi wa visa tangu mwaka 2021 baada ya kuondoa vizuizi kadhaa vilivyowekwa wakati wa janga la COVID-19. Nchi 42 kati ya hizi zinaruhusu usafiri bila visa kwa raia wa angalau nchi nyingine 5 za Afrika. Tuachane na hayo. Katika kongamano la COP27 lililofanyika nchini Misri mwezi uliopita, wanaharakati na mashirika mbalimbali ya kimataifa yametoa wito wa kuchukuliwa hatua zaidi ya kuyalinda na kuyatumia maeneo ya pwani yenye unyevunyevu ili kiwango cha joto duniani kisizidi nyuzi joto 1.5. Maeneo ya pwani yenye mikoko na nyasi zinazoota baharini na maeneo ya mwambao huweza kuhifadhi kaboni inayopatikana katika majani na nchi kavu. Ushelisheli ni nchi moja inayoongoza katika hatua hizi za kuhifadhi mazingira. Peter Msembi anatueleza zaidi.
Chini ya maji haya yaliyotulia, nyasi hizi zinazoota kwenye sakafu ya bahari zinasaidia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Nchini Ushelisheli kuna mikoko na nyasi nyingi baharini inayoweza kujaza maeneo makubwa sana. Nyasi zinazoota baharini na mikoko huhifadhi kaboni mara nyingi zaidi kuliko misitu ya mvua, pia kuzuia kupanda kwa viwango vya maji na huwa ni makazi ya viumbe wa baharini. Hapa Ushelisheli, wakazi wamepinga ujenzi wa hoteli juu ya nyasi zinazoota baharini.
There bound to be a lot of loss when they're going to try and dredge to do reclamation for the hotel.
Hasara kubwa itajitokeza ikiwa watajaribu kuzoa taka za chini ya bahari kwa ajili ya kuinusuru ardhi ya hoteli.
So it is a loss for seagrass, grass meadows.
Hivyo nyasi zinazoota chini ya bahari ndiyo zitakazoathirika.
There's a lot of fishermen, so they depend on this area.
Licha ya mipango hiyo, Ushelisheli imejizatiti katika kuhifadhi mifumo hii ya ikolojia ifikapo mwaka 2030. Hivi sasa mradi huu unapanga kushughulikia vyema nyasi zake zote zinazoota chini ya bahari, jambo ambalo inaifanya nchi hii kuwa moja ya nchi za kwanza duniani kufanya hivi. Na wanachukua maelfu ya sampuli za taka baharini. Wanasayansi wamekuwa wakizivunja kuchunguza inachukua kiwango gani cha kaboni.
We would like to use these numbers as a mitigation to climate change.
Tunataka kutumia idadi hii kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunahitaji kutumia njia thabiti ya kukisia kasi inavyochukua nyasi hizi zinazoota baharini kuhifadhi kaboni halisi.
We need this fine resolution to estimate how fast the seaweed accumulates this organic carbon from the seagrass.
Hivyo basi serikali itafanya biashara ya kaboni kwa zile nchi zinazotaka kukabiliana na uchafuzi wa mazingira, na inasema kutapatikana faida zaidi.
We depend greatly on like fisheries and tourism, but they are considered the pillars of our economy.
Huwa tunategemea sana uvuvi na utalii huzingatiwa kama ni nguzo ya uchumi wetu.
But when we look at the foundation of those pillars is the environment.
Hivyo kwa kuhifadhi mazingira hayo inamaanisha nguzo zitakuwa imara, na hivi ndio utakavyoendelea.
Protecting those environment, then it means those pillars can stand and this is how it can go.
Baadhi ya watu wanasema inaweza kufanyika katika nchi zingine.
Solutions lie in nature. Once we have the tools in terms of data, in terms of analytics, in terms of mapping, I think we can make those right policy decisions that will
Ufumbuzi umo katika hali ya maumbile asili. Tukiwa na mipango, vifaa, data na uchanganuzi, nafikiri tunaweza kuchukua sera zenye maamuzi bora ambayo yenye maana na ufanisi katika kupambana na utoaji ya hewa chafu duniani.
to combat global emissions.
Nyasi ya baharini katika kisiwa kidogo sana zinatoa funzo juu ya jinsi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Peter Musembi, BBC.
Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Shirika la Fedha Duniani IMF limeafikia makubaliano na Ghana kuhusu mkopo wa dola bilioni 3, mkopo utakaolipwa kwa kipindi cha miaka 3. Fedha hizo zinatarajiwa kuimarisha uchumi wa nchi hiyo kutokana na athari za maambukizi ya COVID-19. Taifa hilo la magharibi mwa Afrika limekuwa likishuhudia kutereka kwa uchumi, kupanda kwa mfumuko wa bei pamoja na kushuka kwa thamani ya sarafu ya senti miongoni mwa changamoto nyinginezo. Alafu balozi wa Uchina nchini Marekani Qin Gang anakanusha madai kwamba Beijing imezitosa nchi nyingi za Kiafrika katika utandawazi wa madeni kwa ulinganisho na taasisi za kutoa mkopo kutoka magharibi. Balozi huyo alikuwa akijibu madai hayo Jumatatu wiki hii mbele ya kongamano la Afrika na Marekani ambapo Rais Biden anatarajiwa kuweka wazi jinsi nchi yake itakavyoimarisha mahusiano hayo. Na malafu wabunge nchini Afrika Kusini wanatarajiwa kujadili Jumanne kama wataanzisha mchakato wa kumwondoa madarakani Rais Cyril Ramaphosa wiki mbili baada ya jopo huru kusema kuwa huenda alikiuka katiba kutokana na jinsi alivyoshughulikia wizi wa sarafu za kigeni mwaka 2020. Kura ya leo bungeni inajiri siku tatu kabla ya chama tawala cha African National Congress kukutana na kutafakari iwapo kitamchuja ama kitamchagua tena Rais Ramaphosa kuwa kiongozi wake. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde mahusiano baina ya Afrika na Marekani, huku viongozi kutoka Afrika wakiwasili Washington, Marekani kwa kongamano la siku tatu. Tusonge mbele. Mkutano unaoandaliwa na Marekani na kuwashirikisha viongozi wa bara Afrika unang'oa nanga Jumanne wiki hii huko Washington, huku mazungumzo yakitarajiwa kuangazia athari za maambukizi ya Uviko 19, mabadiliko ya tabia nchi, biashara na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Na angalau viongozi 49 kutoka bara Afrika wamealikwa katika vikao hivyo vya siku tatu, huku nchi nne ikiwemo Mali, Sudan, Guinea na Burkina Faso zikiacha nje kutokana na mapinduzi ya hivi majuzi. Kulingana na wachanganuzi wa kidiplomasia ni kuwa Marekani inajaribu kusambaratisha ushawishi wa Urusi na Uchina barani Afrika. Aidha, Marekani inatarajiwa kutoa dola bilioni 55 kwa Afrika katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Uchina inasalia kuwa mshirika mkubwa wa kibiashara na Afrika, ikinakili biashara yenye thamani ya dola milioni 261 mwaka 2021 kwa ulinganisho wa biashara baina ya Afrika na Marekani ambayo ilisalia na thamani ya dola bilioni 64 tu. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kutumia fursa hiyo kuidhinisha hatua ya Umoja wa Afrika kutaka kujiunga na G20 katika hatua ya kuimarisha jukumu lake la bara katika ngazi za kimataifa. Tuachane na hayo. Zimbabwe inapitia changamoto kubwa ya upatikanaji wa umeme kwa miaka mingi sana, huku ukosefu wa umeme kwa siku ukiafikia hadi saa 18 na saa chache za umeme usiku. Hivi karibuni nchi hiyo ililazimishwa kupunguza uzalishaji wa umeme katika kituo cha umeme cha Kariba baada ya ukame kusababisha upungufu wa maji. Rais Mnangagwa anasema ataziomba nchi jirani kuwapa umeme zaidi.
Giza limetanda katika mji mkuu kwa sababu ya ukataji wa umeme. Wafanyakazi katika kiwanda hiki wanasubiri saa chache za umeme kuwepo.
There should be noise in here, not as quiet as we are.
Kunatakiwa kuwe na kelele, sio kimya kama tulivyo sisi, na kwa sababu hakuna umeme, basi hatuwezi kufanya chochote.
And because there's no electricity, we can't do anything.
Matenki ya mafuta na gesi ya dharura yamecheleweshwa.
We want to see a very fast situation, not tomorrow, but yesterday.
Tulitaka kuona mabadiliko yakifanyika sio kesho, lakini yangelifanyika awali. Umeme ni muhimu sana kwenye biashara yetu.
Electricity is a very essential item in our business.
Mamlaka inatakiwa ishughulikie na tatizo hili haraka iwezekanavyo ili tusiathirike zaidi.
Maybe the authorities should act timeously so that we don't sink.
Ukataji wa umeme ni kitu cha kawaida hapa, lakini ni mara chache hali inakuwa mbaya hivi. Zimbabwe inatengeneza takriban megawati 600 kati ya kiwango cha megawati 2000 kinachohitajika kila siku. Serikali inasema hali imezidi kuwa mbaya kwa sababu ya upungufu wa maji hivi karibuni katika kituo cha bwawa la Kariba kutokana na ukame mara kwa mara.
This is the future. And
Kituo cha kuzalisha umeme cha Victor Utetsi kinachangia kwenye mfumo wa kitaifa wa umeme. Anajua miradi ya umeme hukamilika katika muda gani.
To plan and build a power plant.
Kujenga kituo cha kuzalisha umeme cha PV inachukua miaka 3 au 4, na kwa thermal inachukua hadi mwongo mmoja.
These are the large projects that meaningful.
Huu ni mchakato wa muda mrefu, hauwezi kuukamilisha kwa wakati mfupi.
Wela anapata tabu kupasha chakula chake huku mvua na giza vikiwa karibu.
Umeme unakatika saa 6 mchana na unarudi saa 10 alfajiri. Unaweza kufanya nini na umeme kama huo?
Unadhani hali itabadilika?
Sidhani, sio mara ya kwanza hali hii inatokea. Inabidi walishughulikie tatizo hili, linalirudia tena tena na tena.
Viwango vya maji vinaongezeka tena katika bwawa la Kariba. Serikali inasema ongezeko la megawati 300 litafanyika ndani ya wiki chache zijazo, na nyingine nyingi zipo njiani kutoka nje ya nchi. Hazitomaliza tatizo la umeme, lakini Wela na wengine wengi wanatumai umeme utakuwepo kabla ya sikukuu ya Krismas. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na iwapo ili kupita, Marekani imewekea vikwazo vya kifedha raia wanne wa Zimbabwe ikiwemo mtoto wa Rais Emmerson Mnangagwa. Inamshutumu Emmerson Mnangagwa Jr. kwa kuhusisha au kwa kuhusishwa na mfanyabiashara Kudakwashe Tagwirei ambaye tayari yuko chini ya vikwazo vya Marekani kwa madai ya ufisadi. Rais Mnangagwa tayari yuko chini ya vikwazo vya Marekani. Tukisalia Marekani, ni kuwa rais wa nchi hiyo Joe Biden atatangaza Jumanne kuanzishwa kwa baraza la ushauri kuhusu mashirikiano au ushirikiano na Afrika au Afrika wanaoishi nje ya nchi nchini Marekani, huku Washington ikijaribu kuimarisha uhusiano na eneo hilo kupitia mkutano wa kilele cha wiki hii. Alafu shirika la ndege la Morocco, Royal Air Maroc itafanya safari za ndege 30 maalum kwa beba mashabiki wa soka kutoka Casablanca hadi Doha kwa mchezo wa Jumatano wa nchi hiyo ya nusu fainali ya kombe la dunia dhidi ya Ufaransa. Shirika hilo la ndege lilisema Jumatatu wiki hii. Nchi hiyo imekuwa ya kwanza barani Afrika kufuzu kwa nusu fainali ya kombe la dunia. Naam, kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumekujuza kuhusiana na ripoti ya kukadiri uwazi wa kusafiri bila vikwazo Afrika ambayo inaashiria nusu ya mataifa barani inahitaji raia wa nchi nyinginezo kuwa na visa kabla ya kusafiri. Alafu tukaangazia mkutano au kongamano la baina ya Afrika na Marekani ambapo rais wa Marekani Joe Biden atapokea viongozi wa Afrika huko Washington. Tumefika mwisho mwa mitikasi hii leo. Makala kutoka BBC ni Lynace Mwashighadi, panapo majaliwa, hadi wakati mwingine.